Mr. Bemba's knowing and willing
Jean-Pierre Bemba aliwahi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa amekuwa mfungwa wa mahakama ya kimataifa ya ICC. Amehukumiwa miaka 18 gerezani kwa kushindwa kuzuia vikosi vilivyokuwa chini ya amri yake kuua, kupora na kubaka katika nchi jirani ya Jamhuri ya Afrika ya Kati kati ya mwaka 2002 na 2003.
Having considered the mitigating aspects of your personal and professional life, the chamber convicted Mr. Bemba under Article 28
Mahakama imemhukumu Bwana Bemba chini ya kifungu 28A kama kamanda wa kijeshi aliyejua kuwa vikosi vya MLC chini ya mamlaka yake na udhibiti wake vilikuwa vinafanya au kujaribu kufanya uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa mauaji na ubakaji na uhalifu wa kivita wa mauaji, ubakaji na ghasia.
of murder and rape, and the war crimes of murder, rape, and pillaging. The chamber found that Mr. Bemba did not for the following crime: rape as a crime against humanity, 18 years of imprisonment.
Kabla ya kusoma hukumu, jaji alielezea kwa kina kihoro cha mateso ya muda mrefu kwa waathirika wa ubakaji, wengi wakiwa wasichana wadogo. Kesi hii kwa mara ya kwanza imeweka msingi unaolenga moja kwa moja ubakaji kugeuzwa silaha ya kivita, na ni kwa mara ya kwanza mshtakiwa anawajibishwa moja kwa moja na uhalifu wa kivita uliofanywa na walio chini yake.
Years of imprisonment. Orders the deduction of the time Mr. Bemba has spent in detention.
Jean-Pierre Bemba aliyeunda kundi la waasi Vuguvugu la Ukombozi likipata msaada kutoka Uganda mwaka 1998 alituma zaidi ya wanajeshi 1000 huko Jamhuri ya Afrika ya Kati kati ya mwezi Oktoba 2002 na Machi 2003 kumsaidia kiongozi wa nchi hiyo Ange Felix Patassé. Wakati huo vikosi vyake vilituhumiwa kuongoza mashambulizi dhidi ya raia. Lakini baadhi ya wafuasi wake wanasema kuwa Bemba hakuwepo Jamhuri ya Afrika ya Kati wakati uhalifu unafanyika na vikosi vilikuwa vinatii amri ya utawala wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mawakili wake wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo wa mahakama.
Particulier dans le contexte culturel où les faits sont survenus.
Katika mji mkuu wa DRC Kinshasa, wafuasi wa kundi la MLC ambalo kwa sasa ni chama cha siasa walikuwa wanatumai kuwa angeachiwa huru kabla ya uchaguzi mkuu wa urais uliopangwa kufanyika Novemba.
Lorsque le viol a été connu au sein de leur communauté respective,
Sasa ni wazi kuwa haitatokea kagombea. Na pamoja na hukumu hii ya leo, Bwana Bemba anatakiwa kujibu mashtaka mengine tofauti ya kuwahonga mashahidi na kuwafundisha cha kusema. Zawadi Machibya, BBC.